Mradi huo utakapokamilika, tutaweza kuingiza meli kubwa. Kama mnavyofahamu, hapa kuna meli za magari hamjawahi kuziona katika mkoa wa Tanga hapa. Kwa hiyo gati litakapokamilika, meli za magari zitaweza kufunga hapa, magari tutakuwa tunapakua hapa hapa Tanga, na meli kubwa pia zitaongeza mzigo, shehena, kwa maana tutahudumia shehena kubwa. Kwa sasa hivi bandari yetu ya Tanga tuna uwezo wa kuhudumia tani 718,400, lakini kwa kukamilika kwa gati hizo mbili tutakuwa na uwezo wa kuhudumia mpaka tani milioni 3.
Kwa segment ya kwanza ambayo tulikuwa tunatakiwa tukabidhi, kutokana na some delays, changamoto ambazo tumekutana nazo, kwa sasa tutakabidhi mwezi wa tano, mwisho wa mwezi wa tano, na so far progress inaenda vizuri. Kwa sasa tuko kama progress ni kama asilimia 30, 30 plus.
Wenzetu wa bandari tunawashauri waendelee kuboresha. Hiyo ni sehemu moja kwa hapa Tanga, lakini pia katika zile bandari ambazo ni bubu waendelee kuzirasimisha, kwa sababu zitaongeza ufanisi, itaongeza ubora wa bandari, itaongeza mapato kwenye halmashauri, lakini pia na bandari wenyewe kama wasimamizi wakuu wa bandari kwenye nchi yetu. Lakini sasa baada ya kazi hii kubwa ambayo inaendelea kufanyika, na tunaambiwa kwamba mpaka ikifika Oktoba tutakuwa tumefikia hatua ya kwamba meli kubwa zitakuwa zinaingia zinafunga gatini, au kwa lugha ya kigeni tunaita alongside the quay. Kwa maana hiyo usalama utaongezeka, operations zitakuwa bora zaidi, zitafanyika kwa haraka zaidi, mizigo itaweza kupakiwa na kupakuliwa kwa urahisi.